Tena alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu hii. Iwe ni moja katika ibada ambazo kwamba zitatusaidia siku tukikutana naye, semeni amin. Iwe ni sababu ya kufutiwa makosa na madhambi yetu, lakini iwe ni sababu ya kupanda daraja zetu. Mwenyezi Mungu kwa ibada hii ya swala ya Ijumaa ya leo atuzame kwa jicho la nadhara anaolitizama watu wema, asidikina, ashuhada na wale wote waliokuwa karibu yake, sisi pamoja na wazee wetu. Mwenyezi Mungu kwa swala yetu hii ya leo iwe ni sababu ya kuendelea amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuondoshe kila aina ya vikwazo, atuondoshe kila aina ya gogoro, lakini pia Mwenyezi Mungu atengenezee serikali yetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe nguvu ya kuweza kuliendesha jahazi hili. Kila aina ya kikwazo kinachomjia yeye kwa ajili ya ufisadi, chuki, husda, Mwenyezi Mungu amuondoshee, ampe moyo na nguvu ya kuliongoza jahazi hili kwa namna ambayo kwamba yeye Mwenyezi Mungu inamridhisha, lakini pia inaturudishia kheri na sisi tuwe raia wema. Mwenyezi Mungu atuongezee riziki, atuongezee umri wenye wema. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika maisha yetu, iwe ni sababu ya kutengenewa sisi na vizazi vyetu, tuwe na masikilizano na majirani zetu na wake zetu na ndugu zetu, lakini iwe sababu ya kupanda vyeo katika kazi zetu, biashara zetu zinone, tupate faida ya biashara zetu, atuondoshe kudoda katika biashara zetu, na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona kinatufaa sisi atufanyie katika ibada yetu hii ya leo. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tusiondoke, kuna matangazo, lakini hapa namuona mtu amevaa kilemba cheupe na gari nyeusi na juba jeusi, ala maana annahu bwana harusi. Takbir. Kuna mtu amekuja kutaka sapoti yetu ili aoe, semeni inshallah. Amefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema itangazeni ndoa na ifanyeni misikitini. Kwa hiyo ameitangaza na amekuja kuifanya. Kwa hiyo msikitini haina maana ziwe hizi nguzo na mafeni, na sisi tuwemo, semeni inshallah. Kwa hiyo huyu tusiondoke, tumsapoti. Lakini wote tuliokuwa hapa, Mwenyezi Mungu atengeze mambo yetu pia. Nimemwona Mheshimiwa Natepe tunaye hapa. Mwenyezi Mungu naye akufanyie mambo yako ili upate kutukumbuka kuja kuswali na sisi kila wakati. Mwenyezi Mungu akuondoshe kila aina ya vikwazo ili mambo yanyooke inshallah khair. Matangazo wiki iliyopita inshallah. Hii harusi kubwa sana. Na nyie mpo? Elekeni kibla. Takbir. Hii harusi kubwa sana. Hapo hapo. Mwenyezi Mungu awabariki. Unaendelea kuuliza eh? Sasa ili tusikae kimya, nachukua nafasi hii kutangaza kesho pale katika uwanja wetu wa Madrasa Tadhamun kule Bondeni kule, sisi wote wenyewe kule Bondeni, watu wa Kichangani, kesho tutamtaja Mtume Muhammad, tutamtaja. Na waomba nyote isha tuswalie kule, huku abaki Imam Jafari na watu kama wawili, tusemeni inshallah, ili mradi jamaa isiharibike, lakini sote tuswalie kule jamaa, semeni inshallah. Kule sisi kesho tutamtaja Mtume kama nilivyosema hapo juu. Sisi tuna haki na wajibu jamani ya kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tushaanza huyu ambaye Mwenyezi Mungu akasema inna a'tainaka al-kautsar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar, hatumtaji, sidhani kama sisi wenyewe pia tutatajana. Inawezekana sisi tusitajane. Niwaambie mfano, Sheikh Musa Kundecha tunamjua? Huyu anaitwa Sheikh Musa Yusufu. Hapo katikati kuna majina hapo tunayoondosha, tunawahi lile la ya mwisho. Kundecha tunamjua. Hivi maisha yake tangu mimi nimeanza kuwa naye karibu, nilikuwa tukijuana, lakini kuanzia miaka ya 90 mwanzoni nimeanza kuwa naye karibu. Iliwahi kufika miaka 6 mpaka 7 mfululizo, ilikuwa kila siku baada ya swala ya alfajiri tunakuwa wote mpaka adhuhuri kwa muda miaka 6 mpaka 7. Wakati huo wala hatujajua kama tutakuwa mimi na yeye mbele za watu kama hivi tulivyokuwa. Ndivyo sivyo bwana? Tuache huko. Lakini tangu wewe umjue, kwa mfano Sheikh Musa Kundecha, Hebu nieleze dosari yake unayojua wewe moja tu. Unaweza kuipata? Mshawahi kumuona siku moja akauza cha kuuza? Yeye siku zote akiamka mpaka ndevu hizi, Sheikh ulikuwa na nyie mkumuona Sheikh Musa bwana. Niulizeni mie. Ilikuwa suruali anavaa hapo. Alafu lazima iwe na zile nini, ile mikanda inaitwaje? Suspender. Mlikuwepo wapi jamani? Na mimi nilikuwa namjua kwa mwendo wake ile ka, najua sikuna hiyo kokoko hiyo sio ya mtu mwingine. Hiyo kokoko ya Sheikh Musa. Lakini wakati huo ilikuwa tuna vitabu mkononi. Tuna nini? Vitabu. Vitabu vile sio novu za kawaida. Vitabu tukivichungulia kwa pamoja kwa muda miaka 6 mpaka 7. Tangu kipindi hicho mpaka leo sijamuona nje ya msikiti. Hapa Kichangani usipomuona dhuhuri utamuona wakati gani? Alasiri. Usipomkota alasiri utamkuta wakati gani? Magharibi. Ukimkosa magharibi utamkuta wakati gani? Na niwaambie akae Magomeni huyo. Anakaa Kongowe Mbagala ladhi. Lakini maisha yake yote yuko msikitini. Sasa mtu kama huyu usipotaja habari zake unangoja atajwe nani? Tuache roho za ngwandara. Tuache. Tuwatajeni watu wetu. Mimi usinitaje, lakini hata Sheikh Kundecha usimtaje. Lakini tuna hali sio nzuri. Wanaweza wakaja watu wakatuambia vya kutuambia, mtu huyu ikawa hana thamani mbele yetu. Na siku zote kama inavyojulikana binadamu sisi, siku zote baya la mtu ndo linaenea la haraka kuliko zuri lake. Leo akija mtu la qaddar Allah, Mungu akulinde na kusa. Tumemuona Sheikh Musa kwa mfano, nyie watu wa blog nyie wabaya nyie. Kwa mfano tumemuona ameingia pahala chobingo. Watu watastuka. Watu wote watataka kusikiliza. Lakini nikisema mimi nimemuona Sheikh Musa anatoa sadaka, toa sadaka ila zenyewe za wizi hizo. Hela zenyewe za msikitini sadaka hizo. Ndio tuko hivyo si Waislamu sisi, shukuru. Changamka unaozesha. Umeelewa vizuri? Tutajane. Tumewekewa vitu, tumewekewa na sisi tumevipokea, tunaishi hivyo. Leo watu wanajadili juu ya kutaja Mtume Muhammad. Mimi nakataa. Mheshimiwa, yani issue mtu kasoma kweli. Ili elimu yake iwe elimu lazima afanye kitu cha kwanza, awapinge wanaomtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe jitizame vizuri, kuna kitu. Mtume mwenyewe umeonana naye wapi? Kakutukana lini? Tuanze kutajana sisi. Mie pia nitajeni, swallu ala nabi. Mtaje babu, mtaje babu. Na unajua dunia hii usipojipigia debe bwana, upigiwi debe. Ndio kile kisa nilitoa hapa wiki iliyopita, au sio? Ya ule ugonjwa wa wahmu nilitaja hapa. Mmesahau. Kuna ugonjwa unaitwa wahmu. Ugonjwa huo wahmu kwa lugha ya Kiarabu. Kiswahili ni ugonjwa ambao kwamba mtu anajitia mawazo tu, ugonjwa wenyewe hata hana. Anajitia nini? Mawazo. Unaweza kujikuta ghafla mtu unasikia nzi anatembea kichwani, nzi. Kila ukikaa unamsikia zu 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 zu. Utaliwa hela wewe mpaka siku utakasema sina nzi, wewe mwenyewe useme sina nzi. Ule ugonjwa unaitwa kama hili tumejitengezea mdudu mmoja anaitwa zimwi. Babu, hivi zimwi wewe unamjua? Swahili wanakuambia zimwi likujualo alikuli lika hivyo, ile zimwi linakaa wapi? Lakini tumetengenezewa zimwi, watu wote tunaliogopa, ndo wahamu wenyewe. Hayupo mdudu anaitwa zimwi, bwana Mawinda, zimwi hayupo. Lakini mawazo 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 mawazo, tukamtengeza zimwi, yupo kweli. Nikiutisha zimwi huyo, na wewe unatoka mbio. Tuondoke katika wahamu. Kisa kile, kuna bwana mmoja alikuwa na ugonjwa wa wahmu. Mtu alimwambia, bwana, hivi wewe unajijua kama wewe mtama? Akawaza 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 mpaka akajiona mtama kweli. Ikawa sasa tatizo lake kila akimwona kuku Anakimbia kwa sababu yeye mtama ataliwa na nani? Alimaliza hospitali na waganga wote hakupona ugonjwa ule wa kujiona yeye mtama. Akapatikana mtu mmoja aliyosoma mambo ya saikolojia, akakaa naye ndani kwa muda wa siku 21. Kamueleza namna alivyomueleza, wewe sio mtama. Wewe bwana sio mtama, wewe ni binadamu. Hichi nini kidole, hiki kidole, hii nini pua. Umeona? Mtama hauna kidole, hauna pua. Hii nini kichwa. Akajieleza mpaka akajiona yeye sio mtama, akaambiwa atoka nje. Baada ya siku 21 watu wote sasa, alhamdulillah, jamaa yetu kapona. Umesikia kijogoo? Usiwe na wahmu. Nilikuwa sijakuona. Usiwe na wahmu. Ghafla baada ya kuambiwa haya nenda wewe sio mtama, inna lillahi wa inna ilaihi. Kufika mlangoni kakutana na kuku mbio. Kazi yote tulioifanya ile. Akarudi tena kitandani anahema. Vipi bwana? Anasema mimi sina wasiwasi. Mimi sio mtama. Mimi sio. Lakini yule mwenzangu mmemwambia kama mimi sio mtama. Yule kuku. Sasa kazi ya kufundisha kuku mpaka muone, si tutapoteza muda. Tuwacheni wahmu, lazima tutajane. Anzilu nasa wa'dul amana ila ahliha. Tutajane, tutakwenda mpaka tumtaje na Mtume Muhammad. Ushamaliza bwana? Haya. Khutba nasoma wewe mwenyewe. Sawa.